Mti mkubwa hautadondoka. Mti mkubwa hautadondoka, ila matawi yake yanatikiswa na mengine yatadondoka. Lengo ni nini? Mti mkubwa ukose faraja, mizizi yake itakatwakatwa, alafu mtu utabaki ukiwa umeelea namna hii. Yaani wakati Mungu anainua watu kutokea ndani, kwamba hao wa nje ni wapinzani, hamna shida. Wa ndani wanakuambia mwache mtu huru, mwache mtu huru. Utakuwa na kiburi bado unang'ang'ania. Mungu anakuambia hamna shida, unataka nini? Kiti. Kwa sababu umemzuia ili msishindane, chukua kiti. Unakaa kwenye kiti ukijua umeshinda. Sisi wa roho tunaelewa kinachotokea ni mtego. Unakaa kwenye kiti alafu utaona Mungu amenionyesha katika vitu ambavyo sibunigi, ni unabii, sibahatishi. Nikiongea kitu kimekuwa, na sihitaji mtu aniambie nimeamini. Hata usipoamini, I'm a prophet. Yaani sihitaji mtu aseme hivi, nabii ukizungumza, hata usiposema najua, kwa sababu najua nilipotolea, sio kwenye dunia ya kawaida. So I traveled so far, I went beyond time, nilienda nje ya muda and I saw this clearly. Mti mkubwa hautadondoka. Mti mkubwa hautadondoka, ila matawi yake yanatikiswa na mengine yatadondoka. Lengo ni nini? Mti mkubwa ukose faraja, mizizi yake itakatwakatwa, alafu mti utabaki ukiwa umeelea namna hii, alafu anguko lake litakuwa ni jepesi sana kama kusukuma mlevi namna hii. Leo utaelewa ukiwa mkubwa, si ndio? Mti unakuwa imara kwa sababu kuna nini? Kuna mizizi imeshikilia na matawi na balance vile, si ndio? Mungu ameniambia hata udondosha mti mkubwa, hata kama akiwa na kiburi kiasi gani, mti mkubwa utadondoshwa, utaachwa, lakini matawi itapukutika, alafu mizizi itakatwa, alafu siku ya kudondoka utadondoka kivyepesi sana, na kila mtu atashuhudia kwamba hili ni pigo la Mungu, wala hii sio kawaida. Everyone will see. Lakini kuna kitu hapa ambacho kinafanyika. Cha kwanza, kutokea ndani watu watainuka, watasema free Tundu Lissu, mwache huyu mtu awe huru, hajafanya makosa kiasi hicho. Lakini kwa sababu tu kuna vita za kisiasa, mnamkamata namna mnamshikilia na mnaona mko sawa kabisa. You eat, you drink, you sleep, you are okay, no problem. There is a judge. Kuna hakimu ambaye anahukumu kwa haki na hadanganyagi. So Mungu ananiambia kitu cha ajabu sana hiki hapa. Akasema hivi, maana hawa ni taifa wasioshauri wala fahamu hana ndani yao. Laiti wangekuwa na akili, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Can you imagine? Hili andiko mimi silijui, naletewa. Alafu anasema laiti kama wangekuwa na nini? Na akili. Akili ya nini? Ya kukaa na kutafakari mwisho wao. Haya mambo tunayofanya mwisho tutakuwa ni lini? Hakuna. Kama Mungu mwenyewe ananiambia hivi kwamba laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao. Manake Mungu ananiambia waonye, mwisho si mzuri, wape akili, waambie watafakari upya. Hawatapungukiwa chochote kumwacha huyo mtu. Na bahati nzuri kwa mazingira yaliyopo sasa hivi, huyo mtu hawezi kuwazuia kwenda na wanakotaka kwenda. Wamwache huru tu waende wanakotaka kwenda. Safari iko wazi, waende, lakini waache mtu huru huku. Mimi najua hasira ya Mungu, nimeshuhudia. Najua Mungu anavyoamua ni mbaya. Na bahati nzuri Mungu akiamua kuzungumza hatumii watu wanaowataka wewe, anatumia nao wataka yeye. Mimi siwezi kumtukana rais kama siku zote nasema, siwezi kumponda, siwezi kufanya chochote, ila mimi nachoweza ni kuzungumza kile ambacho Mungu ananipa. Kesho Mungu akiniambia Mama Samia atakuwa rais wa Tanzania, nije nitangaze. Nitatangaza kwa sababu gani? Ameniambia. Lakini sasa hajaniambia hilo, siwezi kutangaza. Mimi nazungumza nilichoambiwa. Tundu Lissu mbele za Mungu kabisa. Mungu anataka awe huru. Yaani hilo ni Mungu anataka awe huru. Lakini kuna mifumo yetu ya kibinadamu, Mungu hawaingilii, anawaonya kwanza. Ananyanyua watu mbalimbali. So ombi langu kama nabii, Mungu ameniambia haya, huyu mtu achiwe huru. Sio kwa sababu hajakosea. Pengine amekosea, mimi sitaki kujua kwa sababu mimi sio mtu wa hivyo vitu. Lakini waangalie namna nzuri ya kumpatia haki yake.